Wakenya, mnakumbuka maneno ya Uhuru Kenyatta? Hebu msikie kidogo hapa nyuma. Hebu acha tusikie kidogo.
Hawachesi. I'm telling you. Hawachesi na hawacheki. Tutasoma sisi tu kwa magazeti. Fulani ndio huyo tena ameenda, huyo siku nyingine fulani ndio huyo ameenda.
Haya. Mnasikia? Yaani ni kama mimi nikisikia story na reflect, ni kama unye alikuwa amejua kuna kitu ita happen na hamkumsikiza. Na sasa who is next? Tutasoma kwa gazeti tukifunga nyama.
Former Lugari Member of Parliament, the late Cyrus Shakhalaga Kwa Jirongo, died last week. Death yake imekuwa na very many stories surrounding it, but hold on, nimekuja kukupea a full picture of who this guy was. Jirongo alizaliwa Kakamega County, to be specific, Lugari constituency, in March 1961. Born in a humble background, babake alivalue education and this pushed him to studying in the most prestigious schools because Jirongo was a sharp kid. After kumada high school Mangu, he went to Egerton University, then later flew to UK to do advanced studies on business administration. His life took a political turn when he joined KANU in 1992 to help Moi wave his presidential flag in the 1992 first multi-party elections. Now, this is where he became quite popular because he was helping Moi mobilize youths during those campaigns. Na acha nikuambie, unachikia time ya 1992, Kenya watu walikuwa wameanza kuintroduce multipartyism and Moi was steadily losing his popularity. Opposition ilikuwa imemfikisha kwa ukuta, so they only had one option, which was to use whatever it takes to win that election. So alitumia Jirongo amobilize youths, ndio youths wa mobilize ground wampigie kura. And this is when the 500 shilling note gained its popularity, kwa sababu hii ndo chenye Jirongo alikuwa anatumia kupewa vijana. At that time kupewa punch ilikuwa such a big deal because imagine hiyo time the dollar was trading at 32 shillings, so you can do the maths. Hii punch naongelea, Jirongo alisambaza design ingine usitake jua. Design hadi kwa ground watu wali nickname hiyo punch to Jirongo. Now hizi loots walikuwa wanapiga ndo Moi aweze kuclinch hiyo seat in 1992 made the government fall to its knees. Design yenye in 1992 kama ungekuwa na 100K, you could have only bought goods worth 50K. That's how bad the economy was falling. So what did Kenyans do? They worked their asses off as usual. And what did Jirongo do? Hizo funds alikuwa ameamass through hizi loots walikuwa wanapiga, he used them to immerse himself in Kenyan politics. He was elected MP Lugari in 1997, where he served one term. Akatolewa, then ran again in 2007 under his own political party, where he served till 2013. Journey yake haikuishia hapo. He still ran for presidency in 2017 under UDP party, where he lost with over 11,000 votes. During his peak, Jirongo alijulikana kama mwanabiashara with huge investments, especially in the real estate sector. Umse alikuwa kichele kufika design hadi there was a point in life he was declared to as a self-made millionaire. His demise, however, has been filled with very critic questions surrounding it. News outlets are telling us the guy was involved in a road accident where his Mercedes went head-to-head with the Climax, leaving him dead on sight. However, an autopsy report shows that this guy died from chest, abdominal and spinal pains caused by blunt force trauma, which led to him crashing. Kitu ingine ya add up, udere wa Climax anasema basi yake ilikuwa imebeba 65 passengers, lakini hakuna hata mmoja alitoka kupiga picha or just to air out information. Aya, kitu ingine, hii basi ya Climax got way less damage than the accident they claimed happened. A head-to-head collision that malicious would have also affected the bus heavily. Last thing, Jirongo was driving a Mercedes that fateful day. Mercedes inajulikana kuwa na one of the highest technologies ikifika kwa airbags, but apparently hiyo siku haikuwork. So the real question is, did Jirongo die by accident or was it just not an accident? Lesson utalearn kwa hii riba ni, in every action you take, remember every action has its dear consequences. Fun fact, the late business mogul Mr. Jacob Juma introduced Ruto to Jirongo, then Jirongo introduced Ruto to Moi. Acha nikwambie, hakuna maisha mbaya kama kuishi kama unaangalia angalia tu nani anakufuata. It will catch up with you eventually. Yeah.
Anakufa style hiyo, hana driver, hana security. That is very dangerous. Kama Jirongo anaweza kufa maisha kama hiyo, ako peke yake, hata hana bodyguard, inamaanisha kwamba there is something wrong and we must ask ourselves several questions. Why this? Are we going on the right track? Hata ukichanga milioni ngapi kwa matanga yake na amekuwa akihangaika miaka 30, I don't think kama hata mbinguni wewe utaingia. You are just a pretender, a hypocrite.
Lazima tuanze kufanya mambo ya kweli. Saidia mtu kama bado anaishi. Vile Yesu alituambia kwa good Samaritan and good neighbor ni yule ambaye ametouch somebody's life. Nataka niseme ya kwamba tangu Jirongo asaidie Mheshimiwa Rais yule Moi, the second president of the Republic of Kenya 1992, Jirongo hajakuwa na amani, hajatulia. Amehangaishwa left, right, center, forward kwa mambo ya madeni. Kama si mambo ya auction ni mambo ya kotini, kama si kotini ni mambo ya auction, kama si hivyo kwa magazeti ya kwamba madeni, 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 na hiyo madeni ni billions. So mimi nataka niulize ya kwamba Cyrus Jirongo hakuwa peke yake YK92. Alikuwa na wengine wengi ambao tunajua, wakiwamo wakina Sami Nyamweya, wakiwamo hata Dr. William Ruto, wakiwemo wakina wale wakina Amayo, wengi walikuwa katika hiyo mambo ya YK92. Bali tangu 1992 Jirongo maisha yake itakuwa mzuri, amekuwa na shida mingi up and down, up and down, na tunaambiwa tu madeni, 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 na hiyo madeni billions. Sasa swali ambalo sisi tuko nalo kama mmoja, najiuliza, hii madeni ya billions ilikuwa ni madeni ya Jirongo binafsi ama iko associated na ile kampeni alisaidia Mheshimiwa Moi mwenye aliaga kwa sababu ya kusaidia kuwin KANU elections 1992, wakati the whole politicians waliganga against President Moi? But Jirongo came out clearly wakati watu walikuwa wanakimbia Moi, wanasema change chibiri chibiri. He came seriously with his own resource time, akabado ni familia ili kusaidia Moi kushinda kura, na kweli Moi alishinda kura, wakiwamo wale ambao nimesema, hakuwa yeye peke yake. Namba 2, hii mambo ya YK nilifikiria kwamba wakati sasa KANU imeshinda election, Moi na timu yake angesort madeni ya challenges Jirongo alikuwa naye. Hiyo mambo ikaenda hivyo, madeni kotini, kotini kila wakati. Kibaki akachukua serikali. Kibaki kuchukua serikali, hiyo madeni ya Jirongo ikaendelea tu, those challenges ikaendelea tu hapa na pale. Haya, baada ya Mheshimiwa Kibaki kwenda, pia tukawa na Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa rafiki wa Jirongo personally, I know. Nikajua sasa wakati Uhuru amechukua Muigai atajaribu kuangalia masuala ya hiyo deni ilikuwa ni ya Jirongo personal ama ilikuwa madeni ya associated na mambo ya KANU ya campaign 1992. Tena hiyo mambo itatokea. Saa hizi tuko na Mheshimiwa Dr. William Ruto ambaye anajua Jirongo kuliko mtu mwingine yote. Anajua challenge ya Jirongo kuliko mtu mwingine yote. Sasa mimi nashangaa tena mpaka saa hii Jirongo bado anahangaika na mambo ya mashamba, sijui madeni, sijui auction, nyumba, ufakara bado inaendelea. Ukiangalia hii scenario ambayo Jirongo amekufia ndani na ile kazi ambayo alisacrifice katika KANU regime, hatuwezi kuexpect ya kwamba Jirongo anakaa maisha kama hiyo. Hana security, hata anatembea bila driver, mahali anaenda atakula mtu anamconsult. So ikiwa mtu of that status anasaidia serikali mpaka inachukua serikali inarudi kwa power, lakini anakuwa neglected with both the government and his own people, then it means there is something wrong. Hata wale ambao wanafikiria kwamba ukisupport chama unaweza kufanya nini, kufaidika kwa sababu ukisupport chama, that is demoralization. Hakuna mtu ambaye alikuwa na lot roho ya generosity which is unmeasurable, which was unreserved, high degree of generosity, and akitaka kusaidia mtu anasaidia na roho mmoja. Na kama kuna mtu ambaye tulikuwa naye ambaye alikuwa kiongozi wa kitaifa yule ambaye nimeshakutana na yeye ni Cyrus Jirongo. Kwa ofisi yake tulikuwa na Kikuyu, Wakalenjin, kabila zote zilikuwa zimejaa kwa hiyo ofisi, hata kuliko Waluhya, na alisaidia kila mtu across the country. Kwa nini hii miaka yote tangu 1992 mpaka sasa hii miaka almost 30 hakuna mtu ameshughulikia na mambo kuuliza kwamba hii madeni ya Jirongo ama hii madeni ilikuwa yake binafsi ya kufanyia mambo yake? Hapo tunataka tuulize katibu wa chama cha KANU ambaye ni George Wainaina. Nauliza wewe George Wainaina, hii madeni Jirongo ako naye, nyinyi hamuongei na nyinyi ndio viongozi wa KANU, na Jirongo alisaidia nyinyi watu wa KANU kuchukua serikali 1992 against all united oppositions. Tangu hiyo wakati, kwa nini hamjatueleza hii madeni ya Jirongo binafsi ama ilikuwa associated na mambo ya KANU? Na kama ni hivyo, Jirongo peke yake ndiye alikuwa na madeni during YK 92? Because tunajua timu yote ambayo ilikuwa YK hakuna story zao, lakini Jirongo tu, Jirongo tu, Jirongo, mara auction, kama si auction kotini, kama si hiyo kwa gazeti, politically or in reality. Number two, or second last, nataka niambie Wakenya, kama mtu ako na shida, saidieni yeye kama bado anaishi. Kama mtu ako na challenge katika maisha, saidia huyo mtu kama anaishi. Hapana, wacha mtu kwanza akufe ndio mnaanza kutuma sala za rambirambi, Kizungu mingi na Kiswahili mingi. Hiyo haisaidii chochote. Saidieni watu ambao wako na shida kama bado wanaishi.
Hata Mungu anataka hivyo, na hiyo ndio maana ya jirani mwema. Jirani mwema is not about the distance in terms of geographical understanding. Jirani mwema ina relate kwa Jesus Christ katika alisema a good Samaritan, yule mtu ako na shida unamgusa, na hiyo ndio alikuwa Jirongo. But sisi wengine wote tunangoja mtu anaumia miaka hii yote 30, sasa tunaanza kusema kwamba alikuwa mzuri, alikuwa sijui nini, alikuwa sharp. That is rubbish. Yeah. Assist somebody when he's still suffering, umtoe katika hiyo shimo, umshike mkono. Jinsi Jirongo alishika wengi mkono, lakini sisi tuka neglect yeye, tukawachana na yeye. Is only one person I respect, Dr. Atwoli. Alichukua pesa yake ya mfuko akitaka kurevive Jirongo arudi kwa level ambayo alikuwa, and I want to thank Dr. Atwoli for that. Lakini sisi wengi tunachekelea mtu ashakuwa na shida, tunamchekelea na hali amewashika nyinyi karibu wote, mnasahau ya kwamba at a given time aliwashika mkono. Kwa hiyo wale ambao wamejaribu kusaidia Cyrus akiwa na challenges mingi, Mungu awabariki sana. Na wale ambao wamekuwa wakichekelea, hasa hizi ndio wako hapo na condolence messages, wanakimbia hapo up and down kwenda kuangalia amefanya hivi, amefanya hivi, amefanya hivi, kuchekelea watu. Jirongo alikuwa juu na mambo ya stress na mambo ya depression ikamshika, ameumia hii miaka yote kwa sababu mambo ya kotini. Wale ambao wanajua ukiwa na kesi kotini is not a small thing. Huwezi kuwa na kotini na bia unakula, unashiba, unalala usingizi, hajakuwa akilala. Kwa hivyo hiyo ni deni kwa Wakenya, hiyo ni deni kwa viongozi ambaye iko na pia hiyo ni deni kwa serikali ambazo ziko successive, because hawajatuambia kwamba madeni ya Jirongo ilikuwa personal. Alikuwa anachukua billions akifanyia biashara kwa boma, akipatia familia yake, ama alikuwa anachukua deni hiyo ili asaidie KANU kurudi kwa power. Na tunajua vizuri ya kwamba KANU laid foundations for the current system. Kama KANU ingechukua serikali wakati kutoka mkoloni, hata hii ambayo tunaongea yote matunda oh, democracy au devolution haingekuwa. KANU set the pace, so you cannot ignore Jirongo in terms of mambo ya KANU na stability ya hii nchi. Kama alisaidia KANU, alistabilize the country, so he's supposed somebody who is supposed to be appreciated, si ya kwamba akuwe dumped, akuwe neglected.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda, so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila.